Family. Welcome to our live stream. If you are new here, just feel most welcome. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. I'm also an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I'm still a maid, a proud one. So if you are watching me, let me know where you are watching me from. I'm going to do a shout out for the first few people kama kawaida, and then we go on with the show. Let me know where you are watching me from. I'm trying to do something. I'm updating on this hii soko ya Madalala. Naona kama imechafuka sana. Watu wananiambia Lucky Mum, hebu update hiyo story ya Madalala kuliendaje. So let me know where you are watching me from first, and then we continue. If you are in the Middle East, you have a problem, you can also reach me out on my WhatsApp number, or you can use my Facebook page. You can write in the comment section. You can come into my inbox. We help one another. So Lynette Immaculate is saying, keep up the good work. Thank you. So let me know where you're watching me from first, guys. I can't see how many are watching. Let me know mko wangapi, mmefika wangapi. We start the show. I can't see. Let me know tuko wangapi. Maliki from Mombasa watching from Pamburi. Thank you. Jace Momanyi from Lebanon. Thank you. Abright Aseyo watching from Thika Kiganjo. Thank you. Ann Wangare Saudi Arabia. Wangui Wanjiku Kingdom of Saudi Arabia. Yusra Yasir. Great job. Thank you. Grace Juma. Good work. Keep it up. Thank you. Keep up the good work. Josephine Maina. Tuko wangapi? I can't see. I can't see tuko wangapi. If you are watching, niambie unaona wako wangapi kwa simu yako ama anywhere you are watching from. Rosemount Damam watching from Embu. Josephine Maina, I'm watching from Bungoma. Grace, thank you. Ero Kisi watching. Cyrus Ondanya 001, how are you? Watching from Riyadh. So if you are watching, let me know where you're getting me from first, guys. I can't see how many we are. Nianze show. Let me know tuko wangapi. Hadi naona kuna mtu anasema mambo ya ngumi hapa. Tuko wangapi? 74. 74 show imeanza sasa. So nataka na kutafuta inbox sikuoni, niko na tuko 11. Naona tuko 11 104. Okay. Thank you, thank you guys. Hiyo show itashika tu kama tuko 104. Niko hapa kwa sababu ya Peter Kibaki anasema I'm in Qatar. May God bless you for your work, good work my sister, na kama pia big up. Thank you so much. Tuko hapa hivi kwa sababu tunaona kama kuna wasichana wachache, percentage kidogo ambayo inaharibia watu wengine. Sasa watu wanaishi kwa shida, watu wanakaa ni kama hawana amani. The video is circulating all over. Kenyan ladies bragging like they have done it, they have made it. But the fact is that soko imechafuka na ni kama watauza tena sasa nyanya siku ingine, hakuna kuuza nyanya. Hello Lucky Mom watching you from Saudi. Al Hassan nakupenda bure mami. Thank you Rebecca. Tera Martin anasema congratulations mom. So inspiring, keep it up. Thank you Daniel Somuga Qatar, be careful for what you are doing Doha Qatar. Thank you for the warning. Yeah, So let me tell you guys, sometimes it's good to share. Hata kama tutaenda tutakuwa tumeacha information nyuma yenye itasaidia wale wenye watakuwa hai. So what I'm saying, soko imechafuka. Soko imechafuka aje? Anasema mrembo Fina Alishababu ni kijana isikushtue. I don't understand what is. Okay, 179 people now I'm here. So I want to tell people like kuna vile huwezi ogopa what you are doing. If you are doing something, usaidie mtu mwingine mwenye ako innocent, just do what you can. We serve a living God mwenye anatulinda every time, each day. Anataka kuona watu wangu wako salama. So we don't live on somebody's vile unaweza dhani ati watu wengine wanaishi kwa sababu wanaogopa, watu wengine wanaishi kwa sababu ya ABCD. Kama uliandikiwa utakufa wakati umeongea vibaya kuhusu Madalala na Makemboi, then siku yako itakuwa imefika. So hatuogopi sana kwa sababu tunaona zile vitu ambazo zinafanyika zinaathiri watu wengi mpaka wale wenye wako innocent, not only in that country ambayo wako, hata hizi countries zingine.
So watu wameanza kuonekana wabaya, watu wameanza kuogopa Wakenya. Ukifanya vituko zako, acha kusema kubrag brag ukisema we ni Mkenya. The moment unasema we ni Mkenya and you take a video, you share it all over, and then watu kama sisi tukipata hizo video we share, mnaanza kusema kwa nini unawa expose? Ask yourself, where is the origin? Hii video ilianzia wapi? Ilianzia mikononi ya hao watu. Wao ndio walichukua video wakashare kwa mtandao. Without them sharing, hatungeweza kupata information. So I've been analyzing on what is going on. I have some Kemboys are my friends. Kuna wenye wamechoka. An update about the ladies walipiga the Sudan man. Wengine wameshikwa, wengine hawajashikwa, lakini hao wasichana saa zingine wengine sio rahisi kuwashika, lakini kuna wenye wameshikwa. Kuna wenye wameshikwa, lakini si wote. Okay? So I'm just trying to say hii soko yao yenye walikuwa wanaambia wale watu wenye wako ndani kwa contract, kujeni hapa nje kuna pesa. Soko imechafuka. Sasa watu wanatumiwa deni. Mwanaume anakuja anakutumia deni, akikosa kuleta anaenda deni kwa mtu mwingine. Yani they are just comfortable. Wako tu comfortable like hakuna kitu inafanyika. Kama ananitumia sina mwanaume na sina pesa. Maybe hasa wameanza kufanya hii biashara yao, hata ile pesa yenye walikuwa wanasema tunapata sijui thousands of riyals. Hakuna zaidi 3000 riyals, hakuna 5000 riyals zenye walikuwa na brag. Soko imechafuka. Soko imechafuka sasa, hata wale wanaume wakiwaona wanatoroka, wakisikia huyu ni Kemboi. Mrembo Fena, Kenya tunajua Alshababu ni magaidi. Nilifika huku kumbe kijana ndiye anaitwa Alshababu. So wale wasichana saizi wanatafutwa, sio serikali peke yao inawatafuta, hata wale wanaume sasa wanawatafuta, lakini si ati wanataka kuwatumia. Kuna mtu anasema aki sijaona Uganda ama TZ ama Ethiopia wakifanya hii ujinga, wa Kenya tuko nayo. Bosi wangu alinionyesha hiyo video karibu ni yale kwa nguo. Wacha nikuonyeshe ya wa Uganda. Kuna ya wa Uganda wanapiga, mwingine alikataa kulipa mmoja akadharau hao makembo wenye walikuwa wamekaa hapo. Ni vile tu unaogopanga hii Facebook, lakini nitajaribu niweke wakitoa watoe, lakini watu wasome. So yeye alitumiwa hakulipa, hasa akaanza kuslap huyo msichana, wakaanza kupigana. Kuna mwingine amekuja hapo mwenye ako na dress ya blue, anakuja kitaekwondo bana, anapiga huyo mwanaume, au sio wa Kenya. Na iko tu, nitaleta tu, wacha niweke tu, wakiitoa waitoe, nitaiweka tu after hii show. Soko imechafuka saizi. Sasa wale wasichana wanatafutwa na wale wanaume, sio ati wale exactly wenye walichapa wasichana wa Kenya wenye ni madalala na makemboi. Saizi au wanaume watawatafuta, watawatumia bure, watawaharibu kila mahali, na huo ndio ukweli. Sasa ile soko ya madalala yenye walikuwa wanajivunia imechafuka, nyanya hazinunuliwi tena, hakuna biashara ya mshwari itaendelea vile wanafikiria, kwa sababu saa hii Ethiopians are much better. Exact, kabisa. Enjo Wambo anasema ha abu nipambana na hali yangu ya hii Facebook. Enjo Wambo mama Enjo sasa sijui kama umerudi Saudi ama bado uko Kenya, lakini saa zingine kuna vitu zingine madalala wameamua kuonyeshana, lakini ni kama ni siku za mwisho zimeenda kufika 40 days. Walikuwa nadhani hazitaisha, lakini zimeisha na soko yao imechafuka sasa, akukaliki. Akukaliki, wanakaa na mashida, ni msako inaendelea kila mahali kwa sababu ya hizi vitu zenye wanafanya zenye wana. Mbona kama umeamua kufanya kitu unaweka kwa mtandao, kwa nini unaamua kushare? Kwa nini kitambo wao kwa wanashare, lakini siku hizi wanataka kutrend pia wao. Yaani naona ni kama ni minority. Ni minority sector yenye ilikuwa imesaulika and they are like, why are you forgetting us? Like mom, kwani wewe huwezi kututrendisha? Wanaangalia wale watu wenye wanawatrendishanga, kwani hamwezi kutrendisha bana? Hebu tuonyeshane vile sisi ni hatari, unaweza piga mtu mwiko. Chukua vile mtu anaweza ona vile mtu anaweza chukua kisu na akate engine tu mara moja. Yaani wanajaribu kusema tutrendishe. Kwani mnangoja nini? Na sisi tukifanya hivyo mnasikia vibaya. Enjoy uko Kenya? Karibu Kenya. Karibu Kenya Enjoy. Watu walikuwa wanasema Enjoy alikuwa anakaa Saudi Arabia, tumekuwa tukifanya na yeye show hapa hivi. Watu walikuwa wanasema ati Enjoy ni Kemboi, Enjoy ni dalala. Enjoy amekaa Saudi Arabia miaka mingi, lakini hakuwahi Kemboi, hakuwahi kuwa dalala. Lakini watu wakikuona tu ukiwa na maisha yako Saudi Arabia, kuna watu wanapata bosses wazuri, mtu anadhani tu mtu ni dalala. Yaani wana imagine kuwa dalala ndio wanakuanga na maisha mazuri. Hakuna maisha mazuri.
Kitendo hiyo ilikuwa mbaya, hawangefanya hivyo. Kusema kweli, hiyo ilikuwa ni kitendo mbaya. Alafu unajua tena wakishikana wengi wanapeana motisha, wanajichachisha tu. Mbona unafanya ikae funny? Si funny, it's not funny. It's not funny by the way. It's not funny kabisa. Hiyo ni kitu mbaya, yani ni vile tu unajaribu kusema, unajua walikuwa wanapenda kubrag, oh, hapa nje kuna pesa. Ukijaribu kuongea anasema, we mwanamke uko na wivu, we nyamaza uko na wivu, ulishindwa na kazi. Sasa unaongea nini kama ulishindwa na kazi? Sasa unashindwa. Mimi na wewe nani alishindwa kazi? Hmm? Ati kuna beshte yangu anaenda Saudi next week, please, nimeanza kuwa na wasiwasi. Wasiwasi ya nini? Si mtu anajituma. Saudi Arabia is not for the faint hearted. Ukienda huko kama we ni mlezi unafikiria mbona nasikia huyo mwanaume hajakufa? Wewe umesikia hivyo, uko nyuma amekufa. Wewe uko nyuma. Alichukuliwa akukufia pale. Vile walijaribu kumkimbiza hospitali, kufika hospitali akakuwa pronounced death. So akukufia pale, lakini penye walimweka hapo kwa barabara penye walisema uko smart hivyo umejifunga. Ama mashagala, they must be smart. Si ati kujifunga, nimevaa uniform. This is my uniform. Hivi ndio shagala wanakuanga smart. Hii inaitwa team strong. Hivyo ndio tunakuanga smart. Unaona? Ronald anasema kimewaramba kila pande, hapana cheza na kilio ya wanyonge na kumbuka wakipiga Mkenya mwenzao. Uko na kiherehere sana Grace Wanga. Mimi na mama yako tuko na kiherehere, alafu tutakufundisha pia wewe ukuwe na kiherehere, sawa? Pia wewe unafaa ukuwe na kiherehere. Hii kiherehere ni mama yako alinifunza, ndio sasa tunajaribu kung'ang'ana tukufundishe pia wewe. Unasikia? Ukikuja kwa hii show ukuje kama umejipanga. Kwa sababu ninajua kama wewe sio dalala, ni kama uko na kiu ya damu. Lazima tuelimishane, we must educate one another. Ukiona niko na kiherehere, kimbia kwenyu, kaa chini ya stool. Ikiwezekana, kama unaweza toshea chini ya stool, kaa hapo, wachana na show yangu. Niko hapa kuelimisha, I want to create awareness. So mimi niko na kiherehere, sijakataa. In case wewe ukiniona niko na kiherehere, it means uko na experience ya viherehere, ni kutoka kwenyu nilikopi. We need to save our life. Let's make this world a better place for everyone to survive in. So huwezi ona mtu akiua mwenzake, watu wengine wana nini? Mtu anachoma mwenzake na acid juu ya hii pipe ya kukojoa. Ukikuja hapa tukijaribu kushare unasema uko na kiherehere. Kiherehere ni wewe. My friend, my name is The Lucky Mum. Mimi niko hapa hivi, mimi ni walking testimony. Mimi ni hakuna kitu hijanifanyikia. Ile yenye watu wanaona kwa mtandao wanafurahia, wanaona tu Lucky Mum leo amefika mwisho. Kidogo kidogo mnaona Lucky Mum tu ako mahali pazuri, ako sawa. And that is why mnakuanga na wivu sana. Grace Wanga, sio sahihi, nimeona hii comment yako, unanifuatanga sana kwa comment section negatively every day. So wale wenye ukinihurumia, kuna comment nimeona imepita hapo, but I don't care about comments. What I care is somebody somewhere smiling. Have I saved somebody's life somewhere? Kuna mtu amesaidika in one way or the other. Alicia Gido anasema true, you are educating, continue like that. Lucky Mom was happy talking to you yesterday. Ni Alice. Oh, thank you Alice. So ni vizuri tufundishane, mtu kama uko kwa contract, stick kwa contract. Soko ya nje imechafuka. Unaona watu kama Grace Wanga wako hapo, wako na machungu because soko imechafuka, hawatapewa kazi na Waarabu saizi. Wale wanaume wenye walikuwa wanawatumia wa M-Shwari simu 1 simu 2 hawawataki, wanawatafuta wawatandike. Unaona? Sasa wakiona Lucky Mama akijaribu kuongea hapa hivi, they are like, uko na kiherehere wewe mwanamke nyamaza. I'm not keeping quiet. This is my page. I'm using my phone and I want to create awareness. I have my followers who are going to gain from me. You have your relative, you have your sister, you have your brother who is going to gain from the Lucky Mom. Kitambo watu walikuwa wanafunikanga, wanasema Waarabu ni wabaya. Hata ukijaribu kugugu uone kwani Saudi Arabia kuna kaa aje, hakuna mtu anakupea information. Kwani watu wanaendanga Saudi Arabia kwani hawananga simu? Unajaribu kugugu, unashangaa kwani kunaendaje? Kunaendaje? Lakini Lucky Mom, mimi nimefika Saudi Arabia, nimekuja, niko na information kibao, niko na marafiki zangu wako pale. Huyu anasema imekuwa mshwari tena.
Si ndio? Kama hujawahi ona hiyo video yenye nimefanya ya madalala wa Mshwari na Makemboi. Wanaitwanga wa Mshwari, wale wenye waendi kazi ni wa Mshwari. Saa zingine saa hizi wamefika mahali wanafuliza, unafuliza ukuje kulipa baadaye. Ama unafulizwa ukuje kulipa baadaye. Na hawataki hivyo. So ukijaribu kuongea hawataki, wanakupiga mawe. By the way, mimi kama kuna mtu atakutukana uparare ni dalala ama kemboi mwenye ako bita. Anaweza kukutukana, atakutukana hadi uparare. Lakini mimi ukinitukana naendelea kushine. Because najua there is somebody somewhere anaweza kusaidika na hizi vitu. Yeah. Elizabeth Cheka anasema keep up, you help a lot, the negative hearts can't win. I'm so humbled. So long as if I'm doing something good. Ah, hai mbona umevaa kishagala leo? Guy Miriam, uko nyuma, niko job. Hii kazi yetu lazima tuipende. Niko job, uko nyuma kweli Miriam? Uko nyuma leo niko job. So mi kitu najaribu kuambia watu, if you are in the contract, stick kwa contract. Wale wasichana waliwasha moto haitawahi zimika hivi karibuni. Na ni vitu zenye wamezoea kufanya every time. Halid anasema keep up the good work, wachana na wenye wako na kisonono ya mdomo. Hawa wanakutusi ni vile wivu wako nayo juu kuwa expose. Mbona nakufuatilia kama uko na kielele ashinde watching from Doha. Deila, unajua nini? Wanatakanga kuona kama huyu mama leo anasema nini. Kuna vitu zenye wamefanya sijaleta, lakini ninaleta kwa sababu ninajaribu kuzisanya niziweke pamoja. Na hatuendi kuwaogopa. Kwa nini? Kwa sababu wanaharibia watu wenye wako innocent. By the way, watu wa contract saizi wanahangaishwa. Mtu anaangalia Mwarabu anakuangalia hivi anasema Kenyans mafi kwes. Anasema tu Wakenya sio wazuri hata kidogo. Ona huyu Grace Wanga ako na shida. Grace Wanga, give me time nielezee kuhusu wa Mwadalala sasa. Grace Wanga ni mmoja wao. Unasikia vile ananitusi? Unajua huyu dalala akianza kuita mtu kutoka kwa contract anajua atamlipa pesa 100,000 plus kwenda juu. Wanaanzanga na 4,000 Saudi riyals ama 3,000 ama 3,500 Saudi riyals. So Luck mama akakuja akaambia watu kama uko kwa contract stick kwa contract, hakuna kazi pale nje. Sasa huyu dalala Kemboi ambaye anaitwa Grace Wanga mwenye mnamuona kwa comment section hapo hivyo akijaribu kujam, anaona sasa huyu Lucky Mom ata prevent watu kutoroka, kwa hivyo nitakosa client. Huyo sasa, hiyo ni hasira moja ya huyo dalala Kemboi cult mwenye ako hapa anaitwa Grace Wanga. And then akaona tu watu wakikataa kutoroka contract sitapata wateja. Haya, akaona sasa hapa nje tunaambianga watu sisi tunakuanga na pesa, na huyu dem anawaambia wakikuja hapa nje watafunguliwa simu 1 na simu 2. Dalala akikupeleka nje sio lazima kupeleke kazi ya nyumba kama mfanyikazi. Kwacha sasa nilete kiherehere yangu vizuri. Hawezi kukupeleka nje ufanye kazi kama maid. Amefungua room, kuna room yenye wanasimamianga, mmoja anakaa kama watchman. Akileta hao wanaume inakaa brothel. Akileta wanaume unasimamiwa. Ukijaribu kukataa kwa sababu we simu tu ijatumika, we unajua tu simu tu ni ya kupupu. Grace Wanga anajua simu tu ndio iko na pesa mingi. Sasa watu hawapendi simu 1 juu wanasema ni chafu. Sasa wanataka simu tu, hata kama yako ni virgin, ukijaribu kukataa kwa sababu wanajua watakupomoa, uanze kutumia Pampers. Ukijaribu kukataa, mtu kama Grace Wanga anakupiga mpaka unakubali. Ukifanyiwa shot moja na hiyo sim 2, Grace Wanga anachukua pesa inaitwa 4500 Kenyan money, anakupatia 1500. So kwa shot moja 6000. Hiyo ni 200 Saudi riyals. Sasa anakupatia 50, anachukua 150. So anaona hiki kila mom kinakuja hapa hivi na kiherehere kitatupotezea market. Unaona anakuja hapa anaanza kunitukana. Hiyo haitoshi. Ukikataa kutumika hiyo sim tu, kuna wenye wanataka nini?
Kuna wenye wanataka simu 1. Ukitumiwa simu 1 ukishika mimba, wanakuambia sasa utatoa hiyo mimba. Sisi tuko biashara, tuko job. Sasa unatumika, unashika mimba, wanakuambia sasa lazima utoe hii mimba. Huyu ni Grace Wanga, huyo mmoja wao madalala. Unaona wamejam. So ukikataa kutoa mimba, wanaweza kukupiga wakutupe kwa barabara. Kawaida tu vile wamekuwa wakiconfess hapa. Unaona? So ukikataa hivyo ai nini? Sasa yani wanaona wanaenda kupoteza wateja. So ndio maana wako very bitter. Sasa imeenda wamekosa wateja, wakasema sasa sisi tujiuze, tupewe pesa. Wakajiuza, wakapewa pesa. Sasa hizi imefika mpaka hata wanaume wamekuwa wachache, wanawake wamekuwa wengi, madalala wamekuwa wengi na makemboi. Sasa wanaume ni wachache. Sasa mwanaume mmoja anawatumia wanawake 20. Sasa yeye atalipa aje hizo madeni za wanawake 20? Ndio unaona sasa wanajam. So kama alikuwa anasema mtu anatutomba mpaka simu tu bure na hapeani kitu, na anasema uliona wakisema oh, walikuwa wanasema hapo, huyo jamaa anasema ati yeye anasema atoki hapo kama hajalima. Sasa ndio maana walikuwa wanampiga mpaka wamng'oe engine. So ukiwaona hapa hivi wako very bitter, mko hapa kunitusi. Me, I don't care if you can abuse me so long as somebody somewhere anaweza sema hapana, hebu mimi najipenda, Pampers ni expensive, I'm not going to leave my job. Nikae hapa nimalize contract na nirudi nyumbani. So wako very bitter, they don't know if they will ever go back home because wengine wameua na fingerprints zao ziko, so hawataki kurudi nyumbani, hawataki kwenda jela. So ukikuja hapa ukijaribu ku create awareness, watu wako hapa hivi wanakutusi, wanakutusi, wanakutusi. Mimi hamtanishtua. Kwa sababu gani? Hizi vitu zenye mmefanya nyinyi ndio mmezileta kwa mtandao. Watu hawakuwa wanazijua, watu walikuwa wanajuanga Waarabu ndio wabaya. But in the real sense, sisi ndio tumejitakia hiyo maneno. So nikikuja hapa kwa page yangu, if you feel like I don't want to follow this luck mom, what she is saying ni kiherehere tu, ni vitu za uongo, leave. Go somewhere else, get something, get entertained somewhere. Me, I don't entertain people here. This is my page and I'm doing it to create awareness and also save a life somewhere and also make this world a better place for a maid somewhere. So ukiona ni vibaya, you just leave the page, you go. But the Luck Mom is here to stay. And this is my page. Omochokoro Sabiri anasema watching live from Nairobi Parkland, tune on madam. Thank you. So ukiona madalala wakijamu hapa hivi, saa zingine tusiwawekee lawama sana. Yaani ni mtu anajua amekaa 20 years Saudi Arabia, amekaa 15 years, hajui atarudi nyumbani aje, hata passport hana, yani ajijui. Unaona? So tusione tu ati saa wamejam, mimi nawaelewa. Ninawaambianga mnaleta depression yenu yote, mnaweka hapa hivi. Mnaleta depression yote, kama unalia unakuja unalia hapa kwa The Luck Mom, unaweka matusi yako, unakuwa relieved, unaendelea na kazi yako yenye itakusaidia. So long as muache wasichana wa wenyewe, usiite msichana wa wenyewe mwenye ako na good looks from the contract, akikuja hapa hivi akunyang'anye market ya mwanaume, alafu ukuje uanze kumchoma na mafuta, uanze kumchoma na acid, umwekee sumu. So long as Pamela anasema huwa nilikuwa nataka kukemboi lakini nimekwama hapo kwa simu tu, acha nipambane na contract hadi mwisho. Thank you. Watu kama wewe, ule mmoja hata kama Pamela hivi amesema hapana, hiyo simu tu Pamela, na ingekuwa simu 1 ungeendelea kutoka. Why stick to your contract, my friend? We need to, hii page ni ya facts. We don't look for likes here or followers or anything. We deal with facts ile yeyo. Dalala means, dalala ni ule msichana alitoka yule mtu amehost Kemboi. Aha, Rama anasema I love your courage Luck mom. Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. So tusiogope watu wenye wanaharibia wengine. Unaona? Tusifanye watu wenye wanachukua maisha ya watu wengine for no good reason. Hata kama ni pesa, tafuta pesa yako ya jasho. Haina haja nini. Naomi anasema nakuambia niletewa video na bosi wangu Waititu akaniuliza hii ni nini na wanasemaje.
Nimemjibu mimi sijui cause Kenya sio moja, kuna Southern Kenya na Kenya, so mimi sielewi hiyo language cause yao ni ladies hey, wa South Kenya. Eti Naomi, hope you are saying the truth. Go to your room. Sa mimi sijui ni nini inaendelea. Oh my friend, unaona hao ni watu wenye wako kwa contract. Unajua wao ndio wanaumia na sio wao wamefanya hiyo makosa. Watu wenye wako pale nje wachache ndio wanaharibia wengine, of which is not good. Yeah. Pambaneni na contract. Kama uko kwa contract, stick to your contract. Watu wataendelea kushikwa, watu wataendelea kuhangaishwa, lakini maisha itaendelea pia, lakini kuna wenye wataumia. Kuna watu wenye hawatapata haki yao kwa sababu ya hizi vitu zenye watu wanafanya. Ukienda ukiwa na shida, hata ukienda polisi, wakiona wasema Kenya, unakataa kusaidiwa. Unaona? Kwa sababu ya zile vitu zenye sisi tunafanya na tutaki ukweli. Kama sisi tunapenda nchi yetu, kama corruption tuseme iko kwetu, hizo nchi zingine hazina corruption. Unaona? So watu wamalize tu contract. Mtu amalize contract arudi nyumbani. Haina haja uende kufanya huko nje, uende kudhani utatafutiwa kazi upate hakuna kazi, uwetee wanaume wakutumie, ukuwe kama ndizi yenye ile maganda ya ndizi, uanze kuhangaishwa, ukose namna ya kurudi nyumbani, upiwapiwa hapo hivyo, story yako ishe, upotee kwa mtandao, upotee kabisa, watu wako waanze kukutafuta, ukose kuonekana kwa sababu ulikuwa unataka kufurahisha Mkenya mwenzako. So au madalala ni wabaya hata kushinda Waarabu wenyewe. Wanaitwa Waarabu weusi. Kila kitu iko mikononi mwao. Ukikemboi we, maisha yako iko kwa mkono ya dalala. Hata ile pesa yenye utalipwa, yeye ndiye atachukua. Atatuma driver akuje achukue. Yeye ndiye ataona kupea ama sikupee. Pesa ya Joyce ilikuwa inawekwa na dalala. Akitaka pesa yake anaitwa mwizi. Tutumieni akili. Tutumieni akili by the way. Mumeona tu wamechapa msichana mwingine hapo kwa sababu ya pesa yake. Ukiwaona hapa wakikuja hapa hivi na machungu. Hawataki ukweli isemwe. Ilifanya story na Joyce na anakuja kuileta hapa. Mtu anakuwekea pesa, anakuchukua kama mtoto wake, anakuwekea pesa yako, huna namna, hauna means unaweza tuma pesa nyumbani. Yeye ndiye anakuja anachukua pesa kutoka kwa bosi wako. Anaenda anaweka. Saa zile unamwambia unataka kurudi nyumbani, hataki kurudi nyumbani kwa sababu wewe uko marketable, unamletea income. Hataki urudi nyumbani. Ukijaribu kusema unarudi nyumbani, anasema umemuibia. My friend. Now that is your fellow sister. Kips anasema watching you live from Qatar. Big, big shame to those killers. This time they face some hard consequences seriously. Please, those who are in contract, finish in peace, not in pieces. Yeah. Margaret Robi anasema mimi niliulizwa pia, mimi nikaanza kulia juu already nilikuwa nimeona msichana wa boss amenipea stress, ananiuliza maswali. Watu wanaumia, the innocent ones, my friends. So tusijaribu kufunika. Sisi kwetu hapa Kenya tunapenda kufunika, lakini hizo nchi zingine hakuna kufunika. Ukishikwa ni wewe peke yako, na lazima tuambie wale watu wenye wako innocent. Kuna mtu saizi ameingia kwa hii live na hata hajaona hiyo video, hata hajui anafuatilia kutoka wapi, hata hajui ni nini ina happen. Wengine wanasema wewe ulikaa Saudi miaka kidogo ama siku moja ama 60 seconds na unajua story mingi. Kuna watu wamekaa hapo na wajui kama kuna madalala, kama kuna makemboi, wanashangaa kwani hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Wanashtuka. Kwa sababu kila mtu anakaa kwa bosi wake. Huwezi jua nini iko outside. Lakini wale wakishare na sisi tunakutana hapa kwa The Lucky Mum, unakutana kwa platform ya mtu mwingine anafanya hizo stories za Gulf, unasoma kutoka hapo. Bi yake anasema na bosi wangu jana alinionyesha video za hao watu, nikamwambia be careful, imagine watafanya tuonyeshwe madharau aki. We Grace Wanga. Grace Wanga, naona unaendelea hapo kwa comment section una crawl. Una crawl. Mimi sipunguzi kiherehere. Enda ambia mama yako apunguze kiherehere na wewe mwenyewe upunguze kiherehere, halafu pia utupe dhambi zako. Hiyo occult itoke kwa kichwa yako. Mambo ya kuzoea kung'aa watu engine haileti shangwe. Hiyo ni aibu, sio ya mtu mmoja, ni ya watu wengi. So Grace Wanga, you can unfollow this page officially.
Unaona? So hizo makomenti zako naelewa ni zile za bitterness. Sio mimi nilikupeleka hapo, utarudi mwenyewe. Unaona? So usiwe ni hiyo mahasira yote mwaga hapa uridhike. Kama unaweza mwaga hasira hapa alafu ukuwe na afya njema, mwaga. Kama unaweza andika tu kitu yote yenye unaweza fikiria utani hurt, you can't hurt the luck mom. The luck mom ni mwanamke ambaye amelala kwa mochari hadi asubuhi. So huwezi kuja hapa uanze kuniambia nyenyenye kiherehere kiherehere. Mimi nimelala kwa mochari hadi asubuhi 12 hours. So ukuja hapa uanze kuniambia oh, fanya hivi fanya hivi. You didn't tell me to start this page, and what I'm doing, you didn't tell me to start. I'm going to do it again and again and again and again until I save that innocent girl who is planning to go to Saudi Arabia or who is planning to run away from the boss, until I save somebody's daughter somewhere, until I save somebody's son somewhere. Nikimwambia tu usiingie katikati ya miguu ya makemboi, unatafuta kifo. Usiingie katikati ya miguu ya madalala, they will own you. Hawatakubali mtu mwingine tena akuje kwa maisha yako. They will make you forget your family for good. Mwajuma anasema pia mimi nitaka kukemboi but niliona hii video we, hapana, wacha tu. Nina family inahitaji sana. Yeah. The Lucky Mom, how are you? Nimekimbia sana kidogo unipite live, alafu nimeona ka video wale walijua yule kijana wamekamatwa. Wamekamatwa, anakuja tena na story nyingine kwa sababu ndio naendelea kuedit. So mimi siogopi binadamu. So long as you don't give me life, siwezi kukuogopa. Kama wewe ni kemboi na uko unaendelea, kuna makemboi wanafanya kazi, by the way, huwezi kuwaona kwa comment section hapa wakitapika. Wenye unaona wanatapikanga hapa machungu ni wale wenye waona namna, they have no otherwise. Makemboi, kuna makemboi walitoroka kuokoa maisha yao, wako kwa contract, yani wako ni kama wako kwa contract, walienda kwa boss wakapata nyumba, hawajawahi toka, wako hapo wanatafuta njia yenye watarudi nyumbani. Au huwezi kuwapata hapa, lakini wale wenye wako na machungu utawaona wako hapa. Unaona, Kemboi ni Rojo, big up. Pamela anasema I've learned a lot from this page. Thank you. Little Grace anasema good job mom, we love you a lot, continue with that job. Nauliza kuna yule dem tuliona jana, how is she going? Kwao ni wapi? She is safe. Anasema kwani uko Saudi? Nilikuona Sudan, Kenya, leta connections inbox. Sio Saudi peke yake watu wanavanga hivi. Mimi sahii ni mshagala wa country tofauti. Mimi ni ex, nimekemboi asubuhi. Congratulations. Okay, kama umekemboi, congratulations. So story mingi za watu wenye wanajamu waache, tutazidi kuelimishana because hii kitu inakaa mpya kwa watu wengine. Ukiona kama mimi nikiona mtu anauza dalala ni nani, naona ni kama hii ni kitu geni kwa watu wengine. Nikisikia mtu akiuza kemboi ni nani, naona ni kitu geni.